Wanachama kwa mfumo wa dijitali huko Baringo. Karibu sana mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome, mfasili wa ishara ni Damian Evans. Bunge la kaunti ya Nairobi sasa limemchagua mbunge wa zamani wa Makadara Benson Mutura kama spika kumrithi Beatrice Elachi aliyejiuzulu mapema juma hili. Mutura alizoa kura 99 na kuwapiku wapinzani wake watano waliopata nunge. Hata hivyo, baadhi ya wagombezi wametishia kuelekea mahakamani kupinga uchaguzi na uapisho wa Mutura.
Eneo la City Hall lilikuwa na utulivu unaoletwa na uwepo wa polisi, ikionekana kama kinga dhidi ya sarakasi ambazo City Hall inafahamika kwazo. Uchaguzi wake Benson Mutura aliyependekezwa na chama cha Jubilee ukifanyika kielektroniki kwa kipindi cha chini ya dakika 5.
Benson Mutura Kang'ara, votes garnered is 99. Abdi Ali Abdi, 0. Dr. Odingo Odhiambo Washington, 0. Mike Obonyo Gworo, 0.
Mutura aliyewahi kuwa mbunge wa Makadara akizoa kura kuwazidi wapinzani wake kama Abdi Ali, Washington Odingo, Michael Bonyo, Alan Chacha na Okeo Ng'ondi waliopata 0 kwenye kura hiyo.
That I shall always and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Speaker of the County Assembly of Nairobi, that I shall respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya.
The other one is the Kenya Gazette Supplementary Act 2020 that will guide you.
Baadaye alikabidhiwa ala za kazi zikiwemo katiba ya nchi na ile ya kanuni za kuendesha shughuli za bunge la kaunti kama spika. Nje ya City Hall, baadhi ya wapinzani wake wakatuma mawakili kueleza kuwa wanapinga mchakato huo wote.
If you look at the vacancy, the notification for nomination of candidates, it was gazetted in the morning at 8 a.m. and we were supposed to bring back the papers by 2:30 of the same day. And we felt that that time period was meant to lock out people who might otherwise be interested in the seat, and the system does not favor.
If you tell Chacha that we are advertising the position today, we are shortlisting to tomorrow, we are voting the other day, then basically you've locked out Chacha. Because how do you expect Chacha to go and lobby from the MCAs who are supposed to vote?